Kanuni ya ikiwa linakidhi hayo masharti ya kanuni ya 55 au la. Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema. Mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Aida alitoa hoja kabla ya masharti ya kanuni ya 54 wacha ya 55 hayajatimia, lakini nilimwacha afanye hivyo kwa sababu niliona na wabunge wengine nao wameunga mkono. Lakini kanuni ya 54 inataka atoe maelezo, nikishajiridhisha na hii kanuni ya 55 ndo nimpe nafasi atoe sasa maelezo kwa kina, ili bunge liweze kama kumuunga mkono kwa wabunge 10 kusimama au la. Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Tulia, ambaye ametupilia mbali mada ya utekaji kwa hoja ya dharura bungeni, ambapo aidha Joseph Khenani ametoa hoja akiliomba bunge lijadili suala la utekaji kuwa hoja ya dharura na ijadiliwe katika bunge linaloendelea Dodoma leo Agasti 27 mwaka 2024, kisha kutoa maelekezo kwa serikali. Akijibu hoja hiyo, spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amesema hoja aliyoitaja ina mambo mazito, lakini haijakidhi masharti ya kuwa hoja ya dharura kwa kanuni la bunge. Hicho ndicho ambacho amekijibu Dr. Tulia Ackson. Sasa comment zimekuwa nyingi sana, nataka nikusomee kile ambacho wadau wamekisema juu ya kutupilia hoja hii ya kutekwa bungeni hii leo. Huyu hapa anasema ni sahihi kutupilia mbali hiyo hoja, hakuna ndugu wala kiongozi wa serikali aliyepotea. Wanapotea ni walalahoi wenzetu, sio hoja ya kujadiliwa bungeni. Huyu anasema spika ni kweli hajui kama kuna mambo yanayoendelea nchini. Mbowe aliwaita hadi ndugu wa watu waliofanyiwa hayo mambo, bado hamjui. Mungu hadhihakiwi, udhalimu una mwisho, na hiyo karibuni Mungu atafanya jambo. Nasema Mungu tunayemuomba ataamua. Anasema siku akitekwa mtoto wako mbona atasimama tu bunge na kujadili dharura hiyo? Anasema huyu spika ni mtu wa CCM na yeye yumo kwenye hizo njama, kwa hapa hakuna msaada kabisa, ila ipo siku. Anasema akili ndogo inaongoza akili kubwa. Msiba usikie tu kwa mwenzio, hawa watoto wao wako salama na hakuna shida ya kujadili vitu visivyo vya msingi kwa maisha yao, ila mlinzi wa watoto wetu ni Mungu, atawalinda na kuwaokoa, amesema Bwana. Anasema inamaanisha kabisa, yani Mheshimiwa Spika hajaona kuwa hiyo inafaa kuwa hoja ya dharura au kuna vingi vya muhimu vinavyojadili au vipi? Jamaa ameuliza hivyo. Anasema sawa mama, tutaelewana tu, hamtaki amani. Anasema bunge la bongo la viongozi au wananchi. Anasema kingamuzi kipo bondeni. Okay, anasema vitu vya maana mna ignore. Serious. Anasema subiri limkute yeye mwenyewe ndio atajua. Anasema ila kuna muda bora umsikilize tu, inaudhi sana. Usimsikie tu, inaudhi sana hizi kauli. Jamaa amecomment hivyo maana baada ya kumsikia Mheshimiwa Tulia Ackson akizungumza kuhusiana na hili. Wengi wameendelea kutoa maoni yao na wengi kuonyeshwa kutokuridhishwa kwamba hii inafaa kabisa kuwa mswada wa kujadiliwa bungeni kwa vile mambo ambayo yanaendelea pale bungeni. Ameandika hivyo mmoja kati ya wadau. Huyu anasema ila kuna muda bora usimsikie tu, inaudhi sana. Anasema maana hiyo watekaji wamo humo humo ndani. Anasema da aisee, Mungu anakuona spika. Anasema so sad. Anasema nachoka mimi. Anasema oh my country. Anasema nini kipo nyuma ya hili? Mbona kama serikali wanalikingia kifua? Anasema 800,000 tu unapata. Okay, anasema basi sawa. Anasema maskini kweli hana haki. Anasema ni sawa kwa upande wako, hakuna mtoto wako au ndugu yako aliyepotewa. Hii ndiyo serikali tunayoitegemea ituletee maendeleo. Kwa njia hii, kwa nguvu kazi zinapotea, hawajali kweli. Mungu awalipe. Anasema asante Mungu ndio msaada wa Tanzania. Anasema huyu mama sema nimeshangaa sana, wangejadili hamjiulizi wai karibia na uchaguzi ndio watu kutekwa na kunyofolewa viungo kunazidi. Kuna uhusiano gani na uchaguzi? Viongozi wetu wa kisiasa ni wachawi sana, wao wanaamini tunawachagua kwa sababu ya ndumba. Anasema Tulia, anasema hakuna jibu litapatikana na yeye ni wale wale. Anasema bunge la mchongo. Anasema inategemeana ni nani aliyetekwa na ni nani anayo mamlaka ya kuamua, vitu huwa vinakwenda na kurudi. Anasema tukutane 2025. Anasema wanajitungia sheria kujilinda pia. Anasema Mbuta kuna haja kulitafuta pia bunge kama wao wameamua uhai wa watu hauna maana, bunge nalo halijawahi kuwa na maana hata. Huyu hapa anasema du, nimelia sana. Anasema siku moja, anasema angetekwa ndugu yake ingejadiliwa, ila sababu haimuhusu. Sawa. Anasema hakuna kitu, hakuna bunge linalotetea wananchi. Anasema basi hatuna mwanasheria bwana, lakini spika anatafuta kitu sisi, anatutafuta kitu sisi. Da, mheshimiwa anakwambia hajaona wala kusikia kuhusu watekaji. Hii inafikirisha sana, especially kama spika wa bunge kama muhimili mkuu unaojitegemea. Anasema spika wa bunge la hovyo kabisa, uhovyo wake. Anasema siku akitekwa mbunge maybe bunge litaelewa. Anasema huwezi kubali utekaji maana yeye sio mpinzani. Anasema siamini kama kweli wabunge wanawakilisha wananchi. Anasema ile pointi ya polisi kujichukulia inakuwaje kuangukia hapa pia, yani pointi zile zile, maelezo tu yanatofautiana. Anasema hajapata shida huyu, anajua uchungu wa kuuliwa au kupotelewa na ndugu. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amekitolea ufafanuzi hii leo Mheshimiwa Spika Tulia, ambapo amelitupilia mbali mada ya utekaji kuwa hoja ya dharura bungeni. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.